Wagwan magafu wa me. Yaani siku hizi mnafanyanga najiintroduce kama mtu mwenye ametoka kufanya sijui nini. Actually today I'll be seated. Guess where we are? Tuko pale SPU University mazee, St. Paul's University. And let me tell you, Hii baridi iko huku mnasemanga sijui baridi baridi hakuna. Kitu tunataka kuongelelea leo ni as a fresher when you coming to campus, what have you been told and what will you find out when not told? And also, do you love God? Si kila siku tunaongelea nginyo. Let's meet kwa panel. Wagwan magafu wa me, it's me again MC Snoopy mazee, anaambianga kila siku ukaribia ukaribia vizuri kwa sababu why? Universe Show is where all comrades especially wenye wanaingia saa hii wanaongea kenye wanataka, sawa? So manze, leo tuko wapi? Tuko SPU. This is SPU actually. SPU. No, just say SPU. St. Paul's University manze, and we are so glad to be here. Leo tujapata baridi manze. Jo, lakini warembo wameweza, si unaona? So intense. Kuwezi kufana baridi, ni kweli, si ndio? Eh, unajua naona tea. Eh. By the way, leo hey, sijui nianze introduction ama tuendelee kubonga bana. Nasikia tu tuanze kubonga. Tuanzie kwanza huku. Tukijiintroducingi kama Universe Show, tunajiintroducingi na majina na maybe course unafanya ama mahali unatoka. Just tell everybody.
Hi, kwa majina ni Les David. Pale IG unaweza niita Dalvicious. Mi ni student like wa hapa St. Paul's, a graduate na nimefanya education. Mi ni mwalimu. Yeah.
Amesema ni student na ni mwalimu Bana tena.
Mwalimu.
Muda wa mao.
Hi, my name's are Cecilia Kilonzo. I'm doing sign language interpretation. Pia mi ni mwalimu kwa hiyo sekta. Yeah, thank you.
Hi.
Hi.
I'm Gori Rosemary, a student at SPU, doing sign language interpretation.
Hi, my name is William, William Chol.
The mic.
Hi, my name is William Chol. I'm a student of BD. I'm a St. Paulian.
Nice.
Hello, I'm Paulette Howie, a student of Business Administration Finance, representing Siaya. My name on all my social media platforms, Paulette Howie.
Hi, my name is Faith. I'm a marketing student. Thank you.
Hi, my name is Angel. I'm a student at SPU doing communication.
Hi, my name is Abraham Peter. I am a student of St. Paul University pursuing Masters of Development Studies. Thanks.
We have some people. Back manu. Unajua kuna watu hawajaona back manu. We have say hi guys. Hi. Sasa kuna nani alikuwa na mic? Naweza endelea kujinini mbio mbaya.
Yo, yo, my name is Arnold Wazirian Boy. I'm a communicator and I'm also an actor. Tumefanya series moja inaitwa Campus Love.
Hi, I'm Faustine, communication student, SPU.
Hi, I'm Samuel, a student of criminal justice and security studies, majoring on forensic science.
Hey, I'm Tabi. I'm a student at SPU. I'm doing sign language interpretation.
Hello, hello.
Hello.
Shelmith Muthoni, student SPU, taking sign language interpretation.
Hi, hi.
Hello.
Ni full stop.
Enye ndio wewe ndio maana neno wa mwisho. Nasema naitwa full stop eh.
I'm taking nursing.
Nursing. Wagwan full stop. Yes, manze, umesikia mwisho ni full stop, but now we are just beginning. Si ndio msee full stop?
Yes.
Bana, wewe ni MC ama wewe ni talanta yako ni gani full stop?
Futa.
Futa. Full stop futa ndio amezaliwa hapo sasa. Mbaya, mbaya, machine. So wadau, I don't like talking English by the way. Lakini for now I'll have to. So previously we were at a school where very good education is going on. Lakini walikuwa Walikuwa culture. Tuliwaambia vitu zingine zenye zinge make sense kwa masomo, lakini sasa nyinyi kuna ma student wana come freshers, si ndio? We have freshers coming in the next 3 months maybe. And you as a fresher, when you first came to university, you were told many things. You were told sio ukienda huko usipatane na gang mbaya, wewe enda huko usome, because there is no control, you go control yourself. Eh? But you as a personally, you personally, ulifika your campus and you found out new things. Si ndio? So which this the new things tunaweza chanua vijana wetu wana come waanze kuziona mapema, washaambiwa wasome kwa bidii. Hata nyinyi soma kwa bidii, hata mimi nitakwambia hivyo. Nitakwambia university we were told msichana atajileta. Wanajiletanga bado.
Ai, last.
Girls bring themselves to you.
I don't know.
So what were you told when you came to campus? First time to come to campus.
The only thing that I got difficult was the cold weather of the area.
Oh, Limuru. You had not known Limuru. Amfunzo Limuru, you were not taught Limuru at Sudan?
No, it was my first time to experience it.
It's an international.
International?
Yeah.
Oh. Ako majuu. Sema kwa majuu, Kenya ni majuu, okay. So everybody was just about the cold season.
By the time I came here, I always put on the heavy jacket.
Nobody told you about Kenya being a culture of maybe kusumbua.
No, it is not sumbua. Culture is not sumbua.
Kenya tuko vibe.
Culture is not sumbua. Culture is good. People are also friendly, and environment is good.
Tuko on.
It's conducive.
Yeah, so you just love it here.
I love it, yeah.
Sasa nyinyi wengine nini bana? Yeah, mimi natarajia kwanza mtu mmoja niambie. Mimi kwanza mimi najua mimi kitu ya kwanza nilipata campus yenye sikuambiwa. I was told, I wasn't told. It was a surprise to me, yeah? The way you just find yourself ile kukula mara moja kwa siku. Usikii mimi I always knew manze. Every day lazima tukule. Wewe umekaa mwaka mzima home.
Kwani nyewe ina?
Kwani nyewe inama?
Yetu sasa siku inama, yetu ni kufula. Yetu siku inama.
Si hata hatuwezi.
Unakosa food the whole day, then unapiga katakata hapo jioni ati umekula. How?
At least.
Ati?
Yani at least.
Katakata za mbao. Uongo.
Kuna
Heri wangeniambia tu mapema nitafute mboka nikiingia shule kuna nini nafanya hapo hivyo. Kwa sababu mimi kenye naweza ambia student mwenye ana join, tafuta mboka, ukikuja tu kampo classes maybe ni siku tatu ama mbili.
Lakini shida wako na kiburi.
Hebu mtu mmoja atasema kuna kiburi. Hawa siku hizi.
Sasa ukiwaambia eti oh, nini mapema mapema usake do, anasema mzazi atanipea do.
Wazazi watu locate.
Kwani anapatana na kina nani hao?
Eh?
Anapatana na kina nani?
Nasemanga eri wao, si ndio?
Eh.
Hey. Cause mbona useme ati mzazi atanipea pesa? Okay, hata sisi tulijua hivyo. Everybody knew parents will give you money, they will fund you year 1, year 2, year 3, year 4, internship, then start hustling. That's another thing watu walikosa, si ndio?
Uongo.
I think it just depends. It depends on where
If you can share the mic. You want to say something first ama ya kwanza?
Hapo kwa mzazi kukupea do. Mi hapo nimekataa. Mi hata nilifika nikijua sitapewa do.
Ai.
Ai, iko nitapewa but si venye ati I want this napewa, I want this. Uongo. Mi the parent I have.
Hebu use the mic. Najua people are forgetting about the mic.
Oh, the Kikuyu parent I have.
Oh, okay.
They can't. That's me.
Yeah, you.
Mimi nayo no. Hata nyinyi mnajua tu wasapere. Na do.
Stingy.
Ai, haiwezi.
Yakapa maneno.
But
Haiwezi. Ni ngumu.
You were saying there was someone who was saying something.
Yeah, I was saying, I think it really just depends on what your background looks like. Because kuna watu wenye wamekuja campus that provided for everything and beyond, like anapatiwa hadi ukitaka pesa ya sherehe we nipigie tu.
Wako wapi hao? Ushaona wasee?
Yes.
Locators.
Yeah, so I think it just depends from where you're coming from.
Ni mzazi angework hard mapema.
Huyu jamaa anafungia mic kidogo ndio watu wasisikie, asifanyie ma commenting pale, si ndio?
The thing is that ni responsibility ya mzazi ku take care of you saizi, umeona? Wale ile parents ya kitambo mwenye alikuwa anakufundisha akikisha form 4 anajua shamaliza kila kitu.
Hiyo ilipitwa.
Yao ilipitwa na wakati. But as per now saizi vile tuko, responsibility ya mzazi ku take care of you mpaka ule time utakuwa stable. Umeona?
But it happen
I happen hivyo. Sasa si dunia sasa, unajua hii ni dunia sasa. Sisi tuna imagine. Ama siku imagine, eh? Wakenya acheni hizo. Lakini sasa nikiuliza kwa hiyo simple term, like ama student fresher wanakam, what do you think they are going to expect wakikuja uni yenye haitakuwa ni Kenya wanafikiria itakuwa?
Like
Wasifikirie huko hakuna kusoma for real.
Kwani kusoma iko uni kweli?
Paul soma.
Mimi nadhani mnaendanga tu watu wanasikia kwenda kat, wanaenda wanasoma hiyo day ChatGPT hapa na pale kat.
We are not that sharp.
Hiyo mentality ya mama raised no fool, usijaribu.
You'll be the first fool the mama raised, unaona? Heri kuwe mjanja. Huo kuna mwenzetu hapo anaita, huyo anaitwa Ian, amesema tumsikie. Anaitangwa Ian huyo. Unamuona? Wave, wave. Yes.
No.
Okay, alafu hiyo part ingine ya kuinama na nini, kenye naweza advice ma comrades wenye wanakuja, please usihurumie mzazi. Ukisema ati mzazi wangu atanitumia, ukiwahurumia ndio hautatumiwa hiyo pesa. Usihurumie mzazi, mwambie sina. Mwambie, yeah, Friday unamwambia niko na project, lakini project yako ni nini? Sherehe. Usihurumie mzazi.
Na hii project inachukua pesa ngapi hivi ukiwa approximate? Yeah.
1500. Yeah.
2K, 3K.
2K hapo. Usihurumie mzazi cause the more unahurumia the more utaumia we mwenyewe.
Haya.
Okay, mimi sikia yangu ni different. Utamdanganya yes, but tunaona saa hii campus mingi wameweka hii kitu ya full board. You are there, bed, food, everything.
Okay.
And kwa hiyo full board wamekuwekea ka tuseme SPU, it's 350 per day. 350, you are taking 350 per day kwa food.
Oh my God.
Sasa hapo ni ngumu udanganye mzazi.
Juu unatumia project.
How sharp are you, baby?
Okay, usitumie jina.
Hapo nayo ni how
Ona, kwa hiyo point asitumie jina ya kudanganya mzazi. You know the word kudanganya is it's heavy, it's a heavy word.
Kudanganya is very
But me tu hiyo ya kuhurumia tu mzazi, like Itisha, itisha.
Oh.
Kweli walikuleta dunia kufanya?
Point ni hurumia, usihurumie mzazi.
Usihurumie mzazi.
Lakini pia usimdanganye. Sasa wewe jua venye utacheza game yako, eh?
So kama hiyo ya full board, wewe utajua venye utacheza nayo. So like unajua kuna hiyo 350 I should use a day. Wewe unajua kama computer science, I need a project. Anajua obvious you are doing computer science, projects lazima zikue. So we piga tu mindset yako vizuri, like umwambie Fridays, mam, nitafutie around 2500, tuko na project fulani, we are going to UON to present some vitu kama hizo, you see. Lakini hiyo pa ukimhurumia, pole kwako.
Haki ukweli. Hapa tu ni kukua smart. Being smart. Juu kama mimi nafanya sign language, naona siwezi sema niko na project juu mimi ni interpreter.
Change course.
Sasa hapa
Nyie hamwezi kuwa na project.
Ni ngumu, inakuanga huku end semester ukimaliza saa kusoma.
Mkimaliza ndo mnakuwa, ehe.
Basa kasa hii tu unamwambia tu usikii naumwa, usia shule imefungwa, watu wamegoma. Sasa mimi nitadu.
Na ukitumia nguo chuani unasikianga kulia.
Chwani.
Na kuna Eh?
Chwani ni mingi.
Acho. Unajua hiyo kitu ingetoka from a man. But from a girl saying chwani ni mingi, yenyewe ni kubaya. Kenya is now cooked.
Bad, man.
Ah, ni one time.
Ni one time.
Okay, my brother, what I can also say, when you come to campus, just expect anything can happen because like my background right now, nilitoka familia yenye, yani our culture, Don't allow men to cook.
Oh.
Umeona? So men don't cook.
We don't cook.
Lakini penye nilikuja hapo, sijakuja na sister yangu ama mama yangu.
He's the one cooking.
I'm the one.
Let him cook.
So be ready kufura tu tumbo tu.
Eh,
Tumbo ifure juu ya kukula nini?
Chakula.
Githeri.
Umezoea githeri. You've been eating githeri.
You expect that one because when you come here you don't have otherwise.
Eh, bulanda, bulanda ili happen. So you've been eating githeri for how long?
Wacha hiyo ni secret ya wazee bana.
Ni secret ya
Sitatoboa hapo, lakini unifuate baadaye. So that one, expect anything to happen. Kama unakuja campus, usikuje na high expectations. We lower expectation yako kenye utapata. We lower tu, kwa sababu vitu mingi sana zita happen. Unajua pale ma pressures wanakuja wakuwe innocent. Lakini mtu akitoka sasa watu watashangaa, kwani huyu mtu ni wenye tulikuwa tunajua ama ni Mnyama gani huyu?
Atakuja amechange.
Umeona? So hiyo uko tu
You just come, kuja free.
Ukuje tu free tu benye uko tu.
Kuja ubebwe na umati. Ama pia kubebwa na umati pia ibambi. Unajua umati ikibemba ubemba.
Onye.
Msinilaumu, ni baridi ya Limuru unajua.
Relax, relax.
Ni relax.
Relax, focus.
Hata nimesahau kilikuwa nilikuwa nasema.
Cool down.
What was I saying, please?
Compose yourself.
Ukibebwa na umati.
Yaani hata by the way, kubebwa na umati na bamba. Unaweza pia au ama studio wakikama watabebana na umati. Utamadvise abebwe na hiyo umati ama mahali wewe umefika kwa hii life bro, umati umeonea nini kwanza? University.
Pesa.
But ako
Kila mtu na maisha yake. So from your side.
Mbogi.
Eh?
Songa na mbogi.
Wallahi.
Songa na mbogi.
Songa na mbogi.
Kama mimi niko na mbogi ya watu watano.
Songa na mbogi wallahi.
Na for example, haungelala, huwezi lala njaa, huwezi lala njaa.
Ni ukweli manze.
Unaweza enda kwa Eriko, Eriko leo amespin, mnakula huko. Kutoka kwa Eriko, umeenda kwa nani, kwa Stevo. Mbogi ushaji. Uko on.
Hata mkiwa watatu mnatoa kila mtu mbao mbao mbao, mshapata sapa.
Uko na sukuma,
Nyanya na kitunguu na roiko.
Ile ya chini kwanza. Free advertisement kiasi.
Yaani ni hatarini tu.
I think something I can add on to the same is when you're coming to campus, just know you're officially entering into adulthood. And inaonjanga ndimu. So come prepared to just make decisions on your own. Ujue tu like your life is in your hands.
Kwanza you bring about being a young adult. You people being young adults in campus ni eh?
Ni fun.
It's a scam.
Leo mnanichanganya. Mshasema pia adulthood ni scam. Adulthood imekuwa scam tena. I'm feel your
Ni hadi na
Iko real,
Yeah?
regretting.
You're regretting being old.
Why nilisema when I come.
By the way, when you become big, what do you want to be? We are already big. We don't know what you want to be. Na bado kuna huyo mse bado tuna focus na huyo fresher sasa. Wewe kama wewe ukam fresher ulikama kufanya course yako ama ya dad. You came to do your course ama your father's course?
Kuna wengine ni
Your course.
Yeah, my course.
Okay, nice. So you're privileged to do your course. You feel happy. There are those people who don't even know what course they are doing. They just do that course. The name, they do exams, go take their papers to the.
Sana sana Unaona hiyo part ya course, mtu anafanya course because of the parent, especially these people wenye utaki babako lose his name.
Ukisha graduate.
Unaona? Haizi sema mi sitaki nionekane, mbona mtoto wangu anafanya a course yenye iko chini. You get it?
Anafaa kuwa kama mimi.
Anafaa kuwa kama mimi, especially those people wenye wanakuja from those families. Hapo kuna
But do you think it's good kweli?
But sasa for me hiyo ya course naweza kwambia ukiangalia hiyo ya course mingi endanga na watu wamezaliwa ka firstborns kwao. So firstborns wengi au hufanya course ya mzazi si yenye yeye ametaka. Sasa ndio mzazi akiona haijawaka na ule firstborn, sasa ndio hao wengine sasa itabidi amechange. Sasa ameenda isipowaka na ule firstborn, sasa hao wengine wenye wanafuata nyuma utaenda na yenye wewe mwenyewe unataka.
So unabonga kama first born ama kama wengine wenye afanya yenye
Sasa ni wengine wanafanya hapo. Unaona? Si wengine wanafanya kucheza. Sasa wazazi ukiangalia most parents kitambo alikuwa anakuambia nini? Maliza enda kuwa mwalimu.
Ama ndio kwa
Umenotice first borns wengi wote wanaonga walimu kwa sababu kitambo alikuwa na ile mentality. Walikuwa na ile mentality ya kuambia nini? Mwalimu atamaliza ajiriwe kazi na government alipwe the rest of his life direct. Hizi kozi zingine haziko zinawaka.
Ai.
But hata high school pia ulikuwa unaambiwa kazi yenye tu like kitu unaweza somea and then upate job ni hiyo teaching peke yake. Mtu anagrow akijua teaching
Na ni main mathematics and business teachers. Hao sasa eh?
Sasa mwalimu wa chemistry anashinda kumotivate hivi.
Jamaa sasa amegraduate lakini hana kazi bwana. Tupewe kazi.
Huko kwa.
Hiyo ndio kitu pia by the way freshers wanafaa je, unaweza graduate na ukose kazi. Unafanya course gani? Haujui.
Tunateseka bwana. Mimi ni mwalimu lakini sasa hivi venye nafanya niko home tu nimekaa tu.
Hata BM imekukataa.
Man.
Hadi wenye walikufundisha wakutaki.
Hadi wenye lakini huko siwezi rudi bwana.
Hiyo ni mbaya. So nyi najuanga pia mnapenda sherehe. Maybe freshers mshasikia kenye ina happen huku nje. Wewe kuja kama umejipanga, kuja na mbogi yako. Handle mbogi mapema before ujue hadi kusoma ni nini. Mazee. Jipange, balance jo.
Pesa ya wazazi vizuri.
So kuna tukaa sisi pia. Mimi nikiingia campus with my good friend hapa Calvo, we were very good honored Christians. We believed in this life called life after death. Eh? Okay, mi bado na believe. Still, I'm still a believer. I have faith. God is number one. But mi nauliza again, these freshers will still come like me. But how do you students handle or maintain faith and spirituality in campus, jo?
Bramo.
Na hizi temptations zote kwanza unajua kwanza mi temptations bro nazionanga hivi. Bro, nashukuru Mungu nilimaliza campus jo.
That's why we repent.
Oh.
So you guys do shit and repent.
Oh, that's a no-go zone, hapana.
That's why we repent.
Usifanye sin ati repent.
That's a red flag. God hata mwenyewe anasema huwa anajua kenye anafanya ndio.
Hakuna makosa kubwa na ndogo kwa Mungu.
Na usifanye mistake ati juu utarepent.
But yeah, that is true. So you have spirituality in you.
Kwani sudu?
So nyi mna maintaining aje hiyo perspective ya lazima yenyewe in as much as hizi temptations ziko, maintain faith, spirituality, maybe once go to church.
Si kila kitu, Kila kitu iko na time yake. Like kama maybe Fridays tutaenda sherehe.
Saturday.
Saturday as an SDA nitaenda church.
Sunday ende sherehe. Nataka Sunday.
Sunday ni kujibamba ama ni kufua nguo, Monday niingie class.
So hujaenda sherehe kwa hizo weekend zote? Ameenda saa tu kama eti wa Friday.
Ameenda Friday.
Nimeanza Friday ikaisha, then asubuhi sasa nitaenda kanisa.
Aki uongo.
Nice one. Hakuna Focus, is focusing.
Yeye alisema anaingia.
Una focus.
Yeah. Yeye amesema yeye anaenda Sunday. So Friday, anaanza Friday, Saturday na doze, Sunday anaingia kanisa.
Okay.
It's hard.
No, I don't know Swahili, but I want to talk about what I understood from you.
But you got the question right?
Yeah.
Ah, okay.
How to maintain your faith and spirituality Campus.
in campus.
You know, we the human being are not that perfect. We can sin today and also sin tomorrow. And your turning point matters. You know, there's a story of the prodigal son when the youngest son claimed to be given part of the family wealth and depart with. And when he wasted everything, he turned and said, I have to go back to my father to beg him forgiveness. This is what we always do. As we live in this world, we have to abide by the rules, especially the Bible, because the Bible normally tells us that we should be doing good. And though we do good, we also commit sins. But since we always go to church, we normally listen from the preachers on how to.
So you can handle the mic properly.
So I hope we can maintain our spirituality and faith through attending churches. And there are a lot of groups in this school whereby you can
join
and engage yourself to keep your your faith active in God. So
You know, you guys are even lucky you're in a Catholic school.
No.
No? Oh, it's an SK.
Yeah.
Sorry for that.
Christian.
Christian.
A faith-based organization.
Bas, remember St. Paul's si Catholic. It's an SK school. So, yeah.
SK.
Comprises of many churches.
SK.
Yeah, but
Yeah.
Five, yeah.
There are five churches.
Yeah, PCA accommodate.
Oh, so it's a gospel church.
Under
A gospel school, ama Christian school.
Yeah.
Still the gospel, spreading gospel. Sindio? Aya, so you guys have said muna backslide alafu mnaomba Mungu msamaha, mna as good people, si ndio?
Si intentional.
Sasa si intentional, si you guys have choices.
Yes.
Si you want to make your choice. Inakosaje kwa intentional?
Kuna kuteleza.
Kuna kuteleza, si kuanguka.
For me, I guess faith, when it comes to faith and spirituality, ni a personal relationship na God. When unajua place yenye una meetingi God wako. Unanifeel?
Nakufeel.
God alisema
Na hii ni real.
kwa book imesemwa anatumeetingi at our weakest points. Ile cry yenye unakuanga nayo ukiwa umenyamaza kwa room. Sorry to say, you might find me, for me, napenda kujitumia kama example. I go to church from Monday to Sunday. It's an example, jamani.
Oh. Beko. Eh? Eh, utafungia kwa maombi. Eh.
Unaweza pata I go from Monday to Sunday, alafu my friend anaenda club from Monday to Sunday. But what is my intention nikienda hiyo church? Na yeye, what is his or her intention akienda hiyo club? Unaweza pata mimi niko hiyo church but nimepata mtu mwenye tuseme hatembei na sijamsaidia. But on the other hand, huyo mwenye ako club amepata mtu tuseme for example ako weak ama hata hana pesa ya kulipia yote hiyo amemlipia. Who is good between us both?
Ula club bana.
So unaona, na pia same ina apply.
Ase na waona.
You see,
Walai, weka mawe, oe.
Same ina apply kwa mimi mse wa church na club bado. Unaweza kuwa unakunywa, like hakuna kitu ingine nyiko kwa akili, we ni pombe tu. Unaanguka, that's all you do. How so, like I don't know. Okay, not being judgy, like you're not doing anything constructive with your life. Unajishtukia the 4 years are over, pombe tu, ukiongeleshwa tu ni pombe natoka kwa kichwa. You see? So like for me, I guess inafaa to balance. Tusijudge this side they worship too much and tusijudge this side they club too much. We should just learn to balance the two equations and all shall be well. Thank you.
Yeah, that's a good point, lakini hiyo nata imehitaji makofi. Okay. This being the first time we are clapping hapa Universe Show, I feel good. Kuna kitu nilikuwa oh, so mmesema hapo hivyo wenyewe kila mtu na utarepent, si ndio?
Eh.
So hii mambo na spirituality, tumesema spirituality na we've said spirituality and faith and spirituality, yeah?
Faith and
So in faith we have scriptures, yes? So these scriptures, there's somewhere written, do not do adultery, do not do, do not, do not. Si ni spirituality si ndio hizo vitu. You already know, even know their commandments. Wow.
Now.
So you guys, how many do you think you've broken? How many? Eh?
Adult anaanzia 18. Sasa hapo kwa
Kwani adultery, ati adult anaanzia 18.
According to
Do not kill peke yake.
According to constitution.
Yes. But I've just asked about the only unbroken commandment, which is do not kill. Nobody has killed here so far, I can swear.
No.
By the way, unajua
Like, kama naweza sema, kama naweza niko na kitu ya
By the way,
Sisi tu tumeua kuku.
kusema. Okay, so sitaki kupreach, but the Bible says that when Jesus came, alisema that the commandments, if you simply hate someone, kama nikuone na niseme, "Ah, huyo mtu simpendi, nimemuua." So like Kuwa mtu si necessarily kuchukua kisu alafu ni mdunge.
Oh, you've killed
You've killed them already. Na pia ku commit adultery. Alisema ukiona mwanamke na umtamani ama mwanaume useme we that guy ushalala na yeye. Hivyo ndio Biblia inasema. So,
Hiyo si kona yake.
Mnaweza angalia, tunaweza toa sahihi.
Hapa mnasema kuna msee amelala na wote hapa sasa.
So back to that point that we're not perfect, honestly.
Okay.
Na sisi ka binadamu, like hatuwezi keep any commandment. Kuna scripture ingine inasema that uki naitwaje, if you fail to keep one commandment, you've broken all of them.
You failed
Exactly. So inaonyesha tu as human beings, hata wenye wana preach, honestly, they make mistakes. So we are not perfect.
The bottom line to repent.
No, the bottom line ni to receive the grace of God. Juu we honestly, nika kuambia mtoto sijui asiende kucheza nje ama asivunje sahani, atavunja juu ni mtoto. So sisi kwa Mungu we are basically like that. Haizi tuambia ka binadamu. Okay, I feel like nitaenda kupreach back why the law of Moses ililetwa na Yesu akakuja akaona that as human beings hatuwezi eka the commandments. So akatuma mtoto wake.
You have to break them.
Exactly. And so we embrace the grace of God. Ukiumiza ndugu yako umwambie pole, I'm sorry, and we forgive each other na tunasonga mbele.
Bana jo.
Yeah.
Mafresha watafurahia hizi vitu tunawaambia walai. Lakini nobody will be there where you are saying. Ulikuwa unasema nini mzee?
Nilikuwa nasema hapo, si unasema tukisha repent, si God atatuforgive si wote?
Tena urudie hiyo sin. Unajua mimi naona sin alo acha ni repent hivi. See when I repent tomorrow God will be on a fresh book. I'll repent again.
Never. Lakini ka prodigal son alisamehewa, we are we?
Ya kina nani?
Sasa
Rules are meant to be broken.
Mungu ni wetu sote, si ndio?
Nasamea mara saba.
70. 7 times 70.
7.
Ni 70 times 70 ama?
Times 7.
Sasa hiyo yote sasa.
Kuna room ya kubwa sana.
Eh? Ah, hiyo acha kwa comment section utuambie. Tuta Google vitu mingi bana. 777 times 7.
7 and 7 is 49.
777. Si ndio? 777.
Mara saba 70. Sasa
Mara saba 77.
Ai,
777.
Hiyo ni mingi sana.
In the ukiangalia meaning of 777, it's a godly number. It has a meaning. 777. Si ndio?
Perfection.
Perfection. You see? I'm not wrong.
No,
So,
Tunaambiangwa God angekuwa kama humans hatungekuwa hapa hivi sahi. Si ni true? So like Mungu atatuchukua na our imperfections, like ule mtu mwenye si perfect kabisa, ule nani kwa Bible akuanga najua kuongea alikuwa stammerer na Moses, yeah, thank you, na he was still chosen by God. Si ni true?
Yeah.
So God ata keep on choosing us, atatuchoose hadi ile time yenye tutapata ile grace ya kujiambia this is wrong, this is right. He'll forgive us those 77, that number, I'm not sure exactly ni how many times. He'll forgive us hadi tukue clean, tukue worthy to be in front of him. But I'm not saying that you are not worthy. All of us are worthy before God. Si ndio? Sisi wote tuko worthy. Hata kama you feel like unaendaga club kila siku and everything, we are all worthy. God will forgive you hadi time yenye utajileta ujiambie, ufeel ni kama kenye nafanya ni wrong, ni kama kenye nafanya ni right. Sawa? At the long run God anatupenda venye tuko, si ni true?
Nimeona Jera anasimama kama msee anapigwa advice.
Si ni true?
Eh, ni true.
So God si human. Mungu angekuwa binadamu hata hatungekuwa hapa sahi. Si ni kweli? So yeah, so tusiworry.
So okay, you had something.
What I can say, my brother, maombi ikuwa mingi.
Maombi ikuwe mingi. Ambia ule jamaa pale. Mi naomba.
Maombi ikuwa mingi. Kwa sababu kama kuvunja vunja commandment, we break them 10 times per day.
So maombi iko mingi, ujue Mungu wako benye una nini na yeye.
Nice.
Una communicate na yeye hata kwa club. Tako ukionja hiyo Jack Daniel.
Jack Daniels pale.
Wewe
John Bar.
Tunabariki, ndio tunabariki mzinga.
Ndio maana unabariki mzinga. By the way, ukikuja campus bariki mzinga.
Hadi na
Na umwage libation kidogo.
Wapewi. Walikuwa wanakunywa KC.
Libation. Si pia wana evolve.
Oh. Siku hizi watu wakunywagi inabakingi hapo.
Libation kidogo pia. Muhimu.
Azi, usidanganye watoto wadogo wanakuja campus. So guys, actually because most people are going somewhere, I had the last question. Hii ni mtu mwenye anafeel kujibu because tusiharakishe watu, tusicheleweshe watu, si ndio? So hiyo swali mbona nimekuja nikakataa tena? Okay, haina shida. So you people, what will be the only advice you're giving to that young boy who is coming ama young girl this September? And mkaribishe St. Paul's bana, ukimwambia hivyo sawa? Mwambie ni shule poa bana.
I would say self-discipline.
Wasikia kabaridi. Yes?
I would say self-discipline. Like, huku si kila mtu ataku remind of what to do with your life. Even lecturers hawezi ku remind that letter assignments by this time, ama umefika wapi na project nini. That's all about you and your spirituality.
It's all about you.
Yeah. So self-discipline.
Yeah, what I can say that being in the campus doesn't give the full freedom because there are other people now who wish to join the campus to have the complete freedom, of which others might be under restriction when they are at home, the girls and boys or men. But when they come here, they will think that they are now free to do whatever they can do. Like if you don't go to club and you find some of your colleagues who normally go to club, you come and join them, you go. Later on, you become a drunkard.
Your life is done.
Ladies might also be doing that, also joining the club and giving their soap for money. So that one might happen. But I want to advise those who want to come that make sure that you maintain how you were before, so that you progress well. Thank you.
Thank you.
Okay.
My brother.
So, like, mi naweza sema, when we are young, we have crazy dreams. Very crazy dreams. So, naweza ambia the freshers, anything is possible. It doesn't matter how big you want to become, which country unataka kuenda, whatever dream you have, it's very possible. Now, the other thing, above all, Mungu anakupenda sana. Yeah.
God loves you.
Niko na moja.
Ehe, ipande.
One kwa gentlemen, vijana wetu maboys bana. Yeah, June is a men mental health awareness. Ndio? Vijana maboys, nitawapea tu advice tu kidogo. Ukikataliwa na dem bana, usiende kuruka kwa floor kutoka kwa nini. Maintain.
Nimeongea.
Hiyo tu.
Nani hao
Alafu mwanaume pia tunavumilia kidogo tu, kidogo, lakini si sana. Ukiona imeteseka, ongea.
Bonga.
Wanaume tuongee. Mimi naweza sema tu wanaume tuongee. Na tulie.
Aje sasa.
Tulie, tulie bana.
Mimi ni hardcore, eh?
Lia.
Bana jewe achilia yote kama.
Achilia tu. Hiyo tu.
Era za masculinity zilipita msee.
Mwanaume unalia why?
Wewe si Spartacus. Nilikuwa nampenda. You know ni point mazee. But then next we want to talk about mental health ya boys, ndio?
Yeah.
Sasa sijui ama nyinyi mnaweza ni maboy wanaweza bonga, lakini sasa sijui tuendelee tu. You had something ama behind now?
Yeah.
Those few remarks, the advices you give to freshers who are coming soon about life and everything campus, what you've talked about.
Okay. Mi kitu naweza waambia ni campus, maisha ni yako. Uje usome, uende sherehe, it's up to you. No one will tell you to go to class. At the end of the day, it's your own life.
Portal ni yake. Ni yako na mzazi mtatii.
Nataka chapo zako tu.
Ukule soup mingi hapa ushangae.
Mimi kitu naweza waambia, Au wase wanaenda kwa nini mafresha. Kwa sababu hawajakuwa fresha bado, si ndio? Yeah. Huku saizi high school mnadanganywa, mnaambiwa soma tu maisha campus ni tamu. Unadanganywa. Hakuna maisha tamu huku. Kwanza ukifika campus ndio una realize life sasa ndio imeanza.
Ndio ngumu sasa.
Mi nasema out of experience. Au maango anakudanganya tutasimama na wewe.
Wao wanaketi.
Utangoja sana. So yeah. Especially wanaume. Wanaume hapa ndani wanateseka, ni ile tu hawezi ongea. Mademu atakuomba, lakini mwanaume tu unateseka, unanyamaza tu. Hivyo. So ukikuja campus, prepare, ndio life inaanza. Uje uanze tuteseke pamoja.
Apate company.
Bana jo, kuja tuteseke jo. Wa, kugumu. Pia una any remarks zingine? Ana huyu anataka huyu.
Nataka kuongea.
Full stop will always finish the line.
Mi kitu nasema ni kama msee anakuja kufanya nursing, nursing nayo si ngumu, si rahisi. Lakini tuseme kama fanya nilikuja mimi, nilikuja ka nifuta. Na kupata nursing kiasi kiasi na inaleta mchezo. Hiyo kusoma na ku
Nasema ifuta hapa ni we waambia wale kwanza, hata simu nafaa waambie mimi si scout. By the scouts, World Cup is going on. He is our champion from Kenya. From where?
Ni Skorol.
Wacha.
Mtu wa kina Ruto.
Huko
Changi. Kwani ni kwa nchi nyingine?
Lakini Poror hiyo Paringo.
Parinyo.
Paringo.
Paringo.
Oh, Baringo County.
B is silent.
It's very. Don't worry.
Huko ni Brazil where talent is being nurtured.
Manze.
Brazil.
So na washo nursing yenyewe bado si mchezo.
Si like si mchezo, si yes. Ni kusoma tu.
Msome tu.
Lakini kusoma nayo ni mentality.
Life iko on. Mi acha niwaambie, campus life iko on. Yes, maisha ni yako. But now ukipata mbogi iko on, uta nice.
Usana
Uta nice.
My challenges on that.
Uta nice wadai.
Ah, ndio hiyo mbogi ndio tunataka. Si ndio? Kuna any other remarks manze before nifungie msee?
Samir.
Uko sawa?
Okay, yangu ya mwisho kwa wanaume najua kuja campus in state, yani unakuja na unapata yani madem ni wengi in real life.
Hii ni real life. Usilete kierere hapa, si ndio?
Yani ni wengi. Lakini kama pocket money yako haitoshi, we wachana tu na wadem ama huta graduate.
Msee na pocket money yake.
Bebe, msichana anafaa anatumia pesa ya mama yake.
Juu
I'm here to maybe take you out on a date. Nikudanganye.
Unajua kitu si venye mi ni mchoyo, hapana. But in that nini uta overspend. Unajua hadi school fees uta zinini.
Overspend, yeah.
So uta graduate na msichana nayo ata graduate. Umeona?
Na kuacha mashidani.
So ukikuja ukuja tu kama umejipanga tu. Kama wewe ni mzee wako penda hizo vitu tamu tamu sherehe, wewe ukuja tu ujipige tu, lakini ujue maisha yatakupiga ile mbaya sana. So kuja kama umejipanga.
Kuja, nimemwambia sasa tafuta mboka hashtag.
Tafuta.
Si ndio? Remarks zimeanza kuwa za mwisho mingi mingi ya mwisho basi.
Mi kenye naweza sema, don't forget yourself. Usijisahau. Don't do something because Rosemary is doing it. Yeah. Na usifail kufanya kitu cause others are not doing it. Jikumbuke, cause at the long run it's you and you alone and your family. Maybe your family after you succeed. But if you don't succeed, they'll be like, what happened? You see, Utakaa home, but for how long? You'll have to come out. So regardless, easy 4 here, easy here, so
4 years. Let's hear, let's hear.
4 years ama 2 years ama 3 years. We kuja ukijijua, I'm Rosemary, I love this, I hate this. Kama unapenda tei, you love it. Kama unapenda church, you love that. Usijisahau in the midst of all these campus dramas.
Jo.
Yeah.
Manze, hope everybody outside there ameshika kitu kwa makini, amemakinika manze. And I forgot to tell people, by the way, ukikuja campus pia, if you are lustful, vaa condom. Sawa?
Yeah.
Simplicity. Lust isikuue pia. Si ndio? Vaa Crocs, vaa gloves, vaa socks, vaa gumboot. Nyonya na straw. Hiyo si tabia mbaya, ni kueducate msee bana jo. Na ndo tunasema mzee. Oh. Ukinyimwa pia usikasirike. Ukikataliwa, katalika. Okay, but you, by the way, hiyo hivyo tunawasaidia manze. Tunasaidia mafresha huku nje na tumesema that's what we're going to talk about these coming weeks kwanza, si ndio? It's your guy MC Snoopy manze, as you've heard from your St. Paul's University students, they are very sharp manze. This girl is a sharp girl. Where are you? Sharp girl. You and you.
Ladies.
Two sharp ladies. Hey. Sasa hawa hapa nyuma. Hawa sharpness yao hii ni nyingine. Level. Wewe umesikia tu hapa wamesema tu kuwa tu on. Eh?
Smart.
Street smart.
Oh.
Yes. So be wise manze outside there. Every time subscribe to our YouTube channel, every time you view our channel, pitia pitia kidogo, like another episode hata kama si hii basi, like any other episode, comment, share, and also Sijasema subscribe.
Subscribe.
Subscribe manze.
Ring the bell.
Ring the bell. Alafu kitu kingine,
Tell us where you want us next.
Tell us where you want us come next. Kitu kingine mwisho mwenye anaweza taka, what next do you want us to tell the other school? Hana maoni. Till we meet again manze.
One time.
One time.
Asanteni sana.
One time. One.